Klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika hii leo inashuka kwenye uwanja wa TP Mazembe uliopo Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuwakabili mabingwa wa mara tano wa ligi ya mabingwa Afrika katika mechi yao ya kundi D ya kombe la shirikisho Afrika. Mechi ya TP Mazembe na Yanga inakuwa ni ya kukamilisha ratiba kwa Mazembe ambao wamekwisha kutolewa, wakati kwa Dar es Salaam Yanga Afrika wakiwa ni katika mechi ya kutafuta mambo mawili makubwa na muhimu katika historia ya klabu hiyo mara baada ya kuwa wamekwisha kufuzu hatua ya robo fainali mapema kabisa. Moja ya mambo hayo ni Yanga kutaka kuandika historia mpya ya kumaliza vinara wa kundi katika michuano ya CAF, jambo ambalo klabu hii ya Jangwani haijawahi kulifanya hapo kabla, na pili kujiweka katika nafasi ya kuzikwepa timu kali ambazo zimemaliza kileleni katika mechi zao kuelekea robo fainali. Kuzikwepa timu ambazo zinazomaliza kileleni kunaweza kuwa na ahueni kwa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika katika kupigania ndoto yao ya kutinga nusu fainali kwa mara ya kwanza tangu mfumo wa sasa wa uendeshaji wa mashindano ya CAF uanze kutumika. Sasa kutokana na udhaifu ambao TP Mazembe ameuonesha tangu ligi ilivyoanza, kuanzia klabu bingwa kule na mpaka alivyorejeshwa katika kombe la shirikisho, amekuwa kilegalega, na pengine Yanga kama watakaza ama watakomaa, basi wanaweza kumaliza wakiwa nafasi ya kwanza katika kundi lao hilo la D. Lakini pia itategemeana tu na wao wenyewe katika mchezo wa hii leo. Tumeona hamasa ziko juu sana, Yanga akifanya ufunguzi wa matawi huko DR Congo. Tumemwona mdhamini na mfadhili wa Yanga GSM akiwa huko, rais wa Yanga akiwa huko, makamu wa rais wa Yanga pia akiwa huko, na viongozi mbalimbali. Abbas Tarimba pia tumemwona. Yote ni kwa ajili tu ya kutaka kutengeneza hamasa kwa wachezaji kuhakikisha kuwa wanapata ushindi katika mechi hii. Sasa wacha tusubiri tuone, lakini hatma ya kwenda nusu fainali wanayo Yanga wao wenyewe mkononi, kutegemeana tu na mechi ya leo.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SNS.
Asante. Wewe ni mwana SNS wa kweli.